Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninapenda kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri na neema ya Kristo inaendelea kukufunika. Masaa haya, mpendwa mtazamaji, ni kukaribishe katika huduma ya pekee na ya baraka ambayo iko mbele yetu. Siyo siku nyingine, ni siku 40 za maombi. Siku 40 za maombi ambazo zitabadilisha maisha yetu. Siku 40 hizi za maombi zinaenda kwa jina siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Siku 40 hizi hautabaki kama ulivyo. Nikualike katika programu hii na katika maombi haya, Bwana anakwenda kukutana pamoja nawe. Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Mungu anakwenda kubadilisha ndoa yako. Mungu anakwenda kubadilisha biashara yako. Mungu anakwenda kukubariki pale kazini. Mungu anakwenda kubariki watoto wako. Mungu anakwenda kubariki mipango yako. Shiriki nasi katika siku 40 hizi za maombi ambazo zinaanza kuanzia tarehe 24 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 7. Karibu sana. Ziko baraka ambazo Bwana atazimwaga kwa ajili ya maombi ya siku 40. Hizi siku 40 hazitapita bure. Ni imani yangu ya kwamba Bwana atafanya jambo jipya katika maisha yako. Atafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Kwanza utatengeneza mahusiano yako wewe pamoja na Mungu, lakini pia Mungu hatakuacha ubaki kama vile ulivyokuwa. Shiriki nasi siku hizi 40 za maombi. Ni imani yangu ya kwamba Bwana atakubariki. Wewe uliye mwanafunzi, shiriki katika maombi haya, Bwana atakubariki. Wewe uliye mfanyabiashara, katika biashara zako ndani ya siku hizi 40, tumia muda wako na maombi pamoja na Mungu. Wewe uliye mfanyakazi, pale kazini hakuna amani, ni maombi ya siku 40 hayatakuacha vile ulivyokuwa, yataleta amani pale kazini. Kuna changamoto na bosi wako, kuna changamoto na wafanyakazi wenzako, kuna changamoto ya kazi. Bwana atatenda jambo katika maisha yako siku hizi 40. Natamani ushiriki pamoja nasi. Nasi katika maombi haya tutaomba kwa ajili ya biashara yako, tutaomba kwa ajili ya kazi yako, tutaomba kwa ajili ya masomo, tutaomba kwa ajili ya maisha yako ya ndoa, tutaomba kwa ajili ya uchumi wako, tutaomba. Kuna watu wanapitia nyakati ngumu. Ni siku 40 za maombi. Bwana atafanya jambo jipya katika maisha yako. Bwana akubariki unaposhiriki siku hizi 40 za maombi, na hautabaki kama ulivyo. Mungu akubariki sana.